Tofauti yako wewe na Harmonize.
Tofauti yangu na Harmonize, yeye karekodi kule katuma files, huyu karekodi katuma files.
Hawajakutana.
Hawajakutana. Ule mimi nikamleta, kafanya mziki kwa gharama yangu na video nikamrudisha kwao.
Yeah.
Kweli tofauti ipo.
Umeni understand?
Na ku understand Buga.
Alafu kwa
Tofauti ipo kweli?
Ipo sana.
siku moja tulikuwa tunakula dola 4,000 kwa siku hii moja, tulikaa wiki hizi.
Moja. Mbili.
Hebu piga hesabu.
Hela nyingi sana.
Buga tofauti sana. Mimi ni mkweli mpaka mwanzo mpaka mwisho.
Mwisho. Miaka 950.
650.
600.
Hakuna kufeki. Yaani wewe kama unaona tuna feki, lala amka, alafu jipige maselapu usoni.
No. Ni ukweli.
Actually, kuna hichi kitu ambacho nilikuwa natamani sana nikutane na yeye nikuulize. Juzi kuhusiana na ile issue ya Otile ambapo ulikuja kumjibu pale, nilikuwa nasoma comments za watu.
Yeah. Yeah. Yes.
Ulisema umemtambulisha Otile kwa maproducer kadhaa.
Sio producer tu.
Okay.
Hebu uliza kwanza swali yako.
Okay, kama vile Magix Enga.
Yeah.
Kuna mtu pale chini akacomment kupitia page ya Nairobi Gossip Club akasema kwamba Buga anasema amemtambulisha Otile kwa Magix Enga.
Yes. Yeah.
Lakini kwa nini Buga huyo huyo ambaye anasema amekulia kwenye maisha ya Silver Spoon ameshindwa kumsaidia Magix Enga kipindi hichi ambacho?
Yes. Sasa haya, ngoja sasa nikujibu. Naacha nikujibu.
Yes.
Mbona huyo Magix Enga hacomplain mimi sija
Kamera ile pale mjibu Magix.
mbona Magix hacomplain mimi sijamsaidia? Hebu jiulize hiyo, kwa sababu si uko na namba yangu. Uko na DM. Mbona hacomplain? Acha nikwambie kitu kimoja. Narudia tena. Hakuna msanii ambaye yuko ndani ya nchi ya Kenya ambaye anajulikana sijamsaidia, na wakati walianza kunizingua hakuna ambaye sikumuita nikamupatia warning, nikamwambia bro, ushaanza kupotea njia.
Okay.
Kwa hiyo wewe pale unaenda, baada ya mwaka miezi 6 utapoteza maisha yako kijana, na utaingia mitaro. Sasa wana sura ya kuniangalia tena.
Kwa hiyo umewahi kumuita Magix na kumwambia before?
Nilimpigia simu. Wacha nikwambie ilifanyika vipi. Si nimekupatia mfano hapo, mimi nikawa nimekuweka ndani ya benki, yani wewe unaona hela zangu ni zako kwa sababu ukiitisha mimi nakupa tu.
Yeah.
Ili sasa nikikufukuza nje uangalie sasa ile hela kutoka kwa kioo, hauwezi ukaigusa tena, unaiona tu. Sasa ndo akili yako ya ukweli inarudi. Kwa hiyo mimi nikifanyaga kazi na watu na warahisishia sana maisha, inakuwa mimi nimekupa nyumba unakaa bure, gari unabebwa bure, tena gari kubwa unabebwa kama na V8 bure, kukula unakula bure, mavazi unaletewa kwa nyumba yako bure, studio nimekupa bure, video nakufanyia bure, marketing nakufanyia bure. Mimi napiga tu simu, oya huyo mwanangu mchezeni, oya huyo. Sasa wewe mtu kama huyo unaweza ukamchenjia?
No.
Sasa mimi wananichenjiaga, imagine anaona sasa eti amejulikana, mimi sijulikani, anaanza kunizingua. Mimi namuita, ananiambia nipe masaa 3, na yuko kwa nyumba yangu, labda mtu yuko juu anakaa na dem, mimi niko chini namsubiri. Yani mimi bosi nakusubiri chini kwa nyumba yangu masaa 3, uko kwa nyumba yangu na dem juu, mimi nakuangalia tu hivi nasema mtoto ni mjinga.
Kwenye nyumba yangu.
Umenielewa? Kwa hiyo mimi nikikutimua hautapata maisha kama hiyo dunia tena.
Yeah.
Hata uruke juu uongee mpaka ushike mawingu uzunguke naye hivi kama helicopter, utarudi chini upige pa.
Yeah, sure.
Dunia hii ina roho, watu wa roho mbaya, na mimi na roho nzuri. Kwa sababu ya nini? Hii mali ambayo niko naye sikutafuta hata dakika nusu.
This is The Cruise.